Naam, shukran sana Halid Gangana kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha kusindika samaki aina ya Jodari cha Mare de Mascareigne kilichoko Port Louis nchini Mauritius na kuwakaribisha viongozi wa kiwanda hicho kuja nchini kuangalia maeneo ya uwekezaji wa viwanda vya samaki.
Amesema serikali imeweka sera nzuri za uwekezaji na pia ina maeneo mengi na mazuri kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vya samaki ambayo ni bahari, mito na maziwa ambayo yana aina mbalimbali za samaki.
Tumeenda kutembelea kiwanda cha utengenezaji wa meli. Sisi Tanzania tuna mikakati mingi, tunahitaji meli zinazosafirisha abiria kama ambavyo serikali sasa itanunua meli ya kusafirisha kutoka Mwanza kwenda Kagera, lakini pia bado tuna maeneo mengi yanahitaji kuunganishwa kutoka wilaya za Bunda mpaka Musoma kuja Mwanza, kutoka Kigoma kwenda Burundi, kutoka Kigoma ukanda wa mkoa wa Katavi kwenda pia Kongo, na vivuko vyetu kama Kigongo na kule Mtwara, Lindi, maeneo haya yote yanahitaji meli. Tumeona meli wanatengeneza vizuri, tumeiona feri inakamilishwa ambayo itashapata oda tayari nchi za Ulaya. Kwenda sisi tuna uwezo wa kuagiza watengenezaji hawa, lakini najua kwamba wako wa Tanzania nao pia sasa wanatengeneza meli zetu. Zile meli mbili za Kiela zimejengwa na Watanzania. Kwa hiyo muhimu zaidi sasa ni kuongeza uwezo wa kiteknolojia.
Kiwanda cha Chantier Naval de l'Ocean Indian Limited ambacho kinatengeneza na kukarabati meli, boti na pantoni na kujionea uwezo mkubwa walionao ambapo Watanzania wanaweza kuja kujifunza.
Kiwanda cha samaki ambacho kinapata samaki wengi kutumia bahari ya Hindi na kuweza kuwa process, na wanafanya biashara ya ndani ya Mauritius na nje ya Mauritius. Tumeona kategori mbalimbali za samaki ambao wanafungwa kulingana na mahitaji ya nchi mbalimbali.
Mbona wamechanganya?
Sisi Tanzania tuna bahati kubwa, tunayo bahari ya kutosha, tuna maziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa. Maziwa yote haya yanatoa wigo mpana kwa Watanzania kujikita kikamilifu kufanya shughuli za uvuvi pale Zanzibar. Kisiwa chetu kimezungukwa na bahari ya Hindi.
Amesema serikali imedhamiria kuimarisha uchumi wake kupitia sekta ya viwanda ili kuongeza tija kwa taifa na kwa wananchi kiujumla, hivyo wanahitaji wawekezaji walio tayari kuja kuwekeza nchini.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema Tanzania inahitaji wawekezaji watakaowekeza kwenye uvuvi wa kina kirefu na ujenzi wa viwanda vya samaki. Dr. Khalid amesema lengo la uwekezaji huo ni kukuza uchumi wa taifa pamoja na kupanua soko la ajira na kuondoa umaskini miongoni mwa wananchi wake.
Naye meneja mkuu wa kiwanda hicho Patrick Hill amesema wamefurahia mwaliko wa kutembelea Tanzania kwa ajili ya kuangalia fursa na uwekezaji na kwamba wako tayari kushirikiana na serikali. Na mtazamaji na